Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Bwana Zitto Zuberi Kabwe ameweka wazi nia yake kujitosa kupambana kuwania urais wa Tanzania na kumng'oa rais wa Tanzania John Joseph Pombe Magufuli mwaka 2020. Lakini mpenzi msikilizaji, nichukue fursa hii kuweza kukumbusha wewe ambaye bado hauja subscribe kuweza kusubscribe hivi sasa. Hapo chini ya video ya kwako yako maandishi mekundu ambayo yaloandikwa subscribe. Unafanya kama kuyabonyeza mara moja, yatakupa alama ya kengele. Ile kengele unaibonyeza pia, unakuwa umeshawasha notification, utakuwa ni wa kwanza kuzipata zote habari pale tu zinapotufikia. Lakini ikiwa ni Desemba 2019, basi iko wazi na nafahamika kwamba ifikapo mwaka 2020 ndo wakati ambao Watanzania wote kwa pamoja tunakwenda kupiga kura katika uchaguzi mkuu kumchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge, lakini pia madiwani, ambapo mchakato huu huwaga unaanza katika vyama husika vya kisiasa kuweza kuwapitisha wagombea na mwisho wa siku tunakwenda kuwachagua. Lakini sasa mwisho wa siku, kama tunavyojua ya kwamba hapa nchini Tanzania kuna zaidi ya vyama 10 vya kisiasa kama nitakuwa sikosei, ambapo Tanzania wengi wamekuwa wanatamani sana kuweza kumjua atakayepitishwa katika kugombea au kuwania nafasi ya urais. Lakini baadhi ya vyama vya kisiasa ambavyo tunavyoongelea hapa nchini Tanzania ni kama vile Chama cha Mapinduzi, yani CCM, lakini Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Chama cha ACT Wazalendo, Chama cha Wananchi CUF, NCCR Mageuzi, TLP, UDP na Chauma na vyama vingine vya kisiasa. Kwenye Chama cha Mapinduzi CCM iko wazi ya kwamba chama hicho kina asilimia kubwa sana ya kuweza kumpitisha tena Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli ambaye ni rais wa sasa. Lakini vyama vingine kama vile Chadema, ACT Wazalendo, NCCR Mageuzi na vyama vingine bado havijaweza kuweka wazi nani ambaye atakwenda kusimamishwa kwa ajili ya kuwania nafasi hiyo. Lakini vile vile ikumbuke kuwa vyama hivyo vina desturi ya kuungana kuweza kumpitisha mgombea mmoja katika nafasi hiyo ya urais. Ila kwa sasa tukiongelea katika chama cha ACT Wazalendo, kiongozi wa chama hicho ambaye ni Zitto Zuberi Kabwe ameweza kufunguka na kuweka wazi kuwa yuko tayari kupambana kumng'oa JPM ifikapo mwaka 2020. Habari kamili ni kwamba kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Bwana Zitto Zuberi Kabwe amesema lazima vyama hivi vya upinzani viweze kuungana katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, na kama vikiona ya kwamba anafaa kuwania nafasi ya urais, basi yeye yupo tayari na atakubali. Zitto Kabwe ameweza kutoa kauli hiyo, ilikuwa ni Alhamisi ya Desemba 5, 2019 jijini Dar es Salaam, wakati wa mahojiano katika kipindi cha Konani cha televisheni ya ITV, wakati akijibu maswali ya mtazamaji ambaye alikuwa akitaka kujua ya kwamba kama ana nia ya kuweza kugombea nafasi yoyote katika uchaguzi ujao. Zitto Kabwe amesema kwa muda mrefu amekuwa na nia ya kuweza kuwa rais wa Tanzania, ila tu pale ambapo atakapoona kwamba wananchi na wanachama wa chama chake wameweza kumpa ridhaa, basi yuko tayari, na kusisitiza kwamba swala hilo si la mtu mmoja mmoja, bali ni uamuzi wa chama au vyama vya siasa. Mtazamaji wangu, hilo ndilo alilosema Zitto Kabwe, akiweka wazi kwamba yuko tayari kuwania nafasi hiyo kupambana na Rais John Joseph Pombe Magufuli kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kama vyama vitampenda yeye kuweza kuwania nafasi hiyo. Lakini pia mtazamaji wangu, nikukumbushe tu hapo nyuma kidogo, mbunge wa Singida Bwana Tundu Antipas Lissu naye pia aliweza kuongea kuhusiana na kuwania nafasi ya urais. Aliweka wazi na kusema kwamba kama chama chake kitamwamini na kuweza kumtaka kugombea nafasi ya urais mwaka 2020, basi yupo tayari kuwania nafasi hiyo. Hivyo basi Hapa tunaona ya kwamba Zitto Kabwe pamoja na Tundu Lissu ni baadhi ya wapinzani ambao wamethibitisha wapo tayari kupambana na Mheshimiwa Rais Bwana John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuweza kumng'oa katika kiti chake mwaka 2020 kama tu vyama vyao vitawaamini na kuweza kuwapa nafasi ya kuweza kugombea nafasi hiyo. Hivyo basi hapa tunasema kisiasa, tunaweza sema ni kama Rais John Joseph Pombe Magufuli aweko katikati na Zitto Kabwe pamoja na Tundu Lissu, ambapo hawa wawili wametangaza kwamba wapo tayari kupambana naye kama vyama vyao vitawapitisha. Hili ndilo lililojiri. Sasa wewe niambie, ni kiongozi gani wa upinzani ambaye wewe unaona nafasi kubwa ya kuweza kusimama na kupambana na Rais John Joseph Magufuli katika kuwania urais? Niachie comment yako hapo chini nami nitaisoma. Mimi naitwa African Ruben kutoka hapa hapa Limo Media.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.